Kwa kifupi tu mchezo ulikuwaje na kama kuna kile ambacho unatamani media wafahamu kusikia kutoka kwako, tuendelee hapo.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu. Hakuna kingine zaidi ya hiko. Kingine mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa nzuri kama mlivyoona. Azam tumekuja tumewaheshimu, ila awali ya yote tunamshukuru Mungu tumeweza kupata pointi tatu. Mimi naamini tumecheza vizuri, hata Azam amecheza vizuri, mimi naamini alicheza vizuri ndo ameshinda, na sisi tumecheza vizuri ndio maana tumepata pointi tatu.
Sure, mechi yako ya kwanza toka uondoke Azam unarejea, unaweza kusema nyumbani, sehemu ambapo umecheza kwa muda mrefu. Feeling ya kucheza na waajiri wako wa zamani ilikuwaje, na kama kulikuwa battle hivi wewe na kina Gray na kwenye midfield na Mudathir, kama ilikuwa nusu vita hivi ilikuwaje?
Amna, mimi naamini mpira tu. Wenzangu walikuja na mmejiandaa na mimi nimejiandaa, kila mtu alitaka aonyeshe kile alichokuwa nacho. Haiwezekani ikawa mechi rahisi, wao wakaniachia mimi au mimi nikawaachia wao. Kwa hiyo mpira haikuwa na yani kusema tulikamiana mna nini, mpira tu.
Na ushindi huu vile vile labda unatoa taswira gani kwa upande wenu kama Young Africans Sports Club?
Mimi naamini ukitaka uchukue ubingwa lazima ushinde kila mechi. Kwa hiyo tumepata pointi tatu hizi, mimi naamini tunaukaribia ubingwa. Safari bado ndefu lakini tunaukaribia ubingwa.
Kila mechi sure performance yako inapanda, kila mechi graph ya performance inapanda. Siri ya mafanikio mpaka sasa imekuwa nini kwa upande wako kama mchezaji?
Mimi naamini mazoezi, mazoezi na kumsikiliza mwalimu. Naamini utafanya vizuri uwanjani.
Watu wengi mashabiki walikuwa na hofu baada ya kusikia baadhi ya nyota watakosekana, lakini kuna wengine wakasema yuko Sure Boy anapiga pasi za kutosha, mambo yatakuwa mazuri. Wewe baada ya kugundua kwamba kuna baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza wanakosekana na unapata nafasi kwa mara nyingine, ulijiambia nini wewe mwenyewe kwenye nafsi yako na nini ambacho kimefanya ucheze kwenye performance ya kiwango namna hii?
Mimi najiamini cha kwanza yani. Yaani mimi najiamini, yani simfikiriagi mtu, mimi najifikiriaga mwenyewe ninapoenda kucheza mechi. Waliokosekana ni watu muhimu, lakini mimi niliamini nikiongoza watu wengine nyuma tutapata matokeo. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumepata matokeo.
Asante Shua, fupi tamu. Haya.
Huyu dereva.